Sikia mbiu Yesu.
Tuasifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo. Nimeona leo kama vile huduma ya uimbaji imekuwa ya aina yake. Mungu awabariki sana. Nianze na wale ambao wanahitaji kadi kwa ajili ya kuandika majina ya watu ambao tunawaombea, watu kuanzia watano kwenda juu. Na kama hujapata ile kadi na unatamani upate kadi hiyo, nyoosha mkono wako mahali ulipo ili ukahudumiwe na wahudumu ambao wanagawa kadi za maombi. Hiyo sio maombi yako, ni kutaja majina ya watu ambao unawaombea. Kwa hiyo nyoosha mkono wako mahali ulipo kama unahitaji hiyo kadi. Tumesema katika siku 10 za maombi, sio kwamba tu tunaombea mahitaji yetu, lakini pia tunakaziwa sana kuombea wengine, ubinafsi uweze kuondoka. Kwa hiyo nyoosha mkono wako mahali ulipo kama unahitaji kadi. Kuna watu kule wanahitaji kadi. Wale ambao wanagawa kadi, kama tukiongeza wakawa ni wengi kidogo, ili spidi iwe kubwa zaidi, itakuwa ni baraka. Kuna watu wako upande huu. Kwa nini waimbaji waliovaa majoho wasitusaidie hii kazi ili tuongeze spidi ya kugawa kadi? Tuongeze spidi kidogo. Asante sana. Wale wenye kadi wapeni waimbaji ili tuongeze kasi ya kugawa kadi, kwa sababu leo ratiba yetu ni ndefu sana. Zimeisha? Kama zimeisha basi usiku zitakuwepo kwenye ule usiku wetu wa maombi. Asante sana. Inawezekana kuna mtu yuko katikati yetu ambaye umetokea madhehebu mengine, wewe ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, umekuja kusali na siku hii ya leo na hujapata zawadi ya kile kitabu ambacho tunatoa hapa bure kwako wewe rafiki yetu. Nyosha mkono wako mahali ulipo uhudumiwe, utapata zawadi ya kitabu. Umetoka Pentecost, Roman Catholic, Lutheran, Assemblies of God, si umetoka Islam, wapi umekuja? Wanasema nimekuja kusali nanyi. Tuna zawadi ya kitabu tunakupatia bure. Mungu awabariki sana. Wazee wa kanisa wamejitoa kwa namna ya pekee sana ili kutoa zawadi ya vitabu hivyo. Nyosha mkono mahali ulipo. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Nyosha mkono. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Wahusika wameshaelewa. Ukiona tu sura ya Msabato aende akanunue pale nje kwa wainjilisti. Asante sana, Mungu awabariki sana. Je, kuna mtu ambaye hajapata mahala fulani kule? Naona kama vile wote. Oh, kuna upande ule. Asante sana. Wazee wa kanisa watakuja na upande huu pia kuhudumia upande huu wa kushoto. Kuna watu hapo ambao wanahitaji vitabu. Bwana awabariki sana. Leo ni ile siku yetu ya usiku wa maombi. Kwa hiyo ratiba utaona kama vile imebadilika kidogo, usije ukashangaa. Tunakimbizana na wakati ili tuweze kuanza vipindi vyetu kama inavyotakiwa. Wale wa online waliuliza kwamba je, usiku wa maombi pia utakuwa mubashara? Ndio, tutakuwa mubashara pia. Kwa hiyo wale online nanyi pia mtakuwa nasi katika ule usiku wa maombi. Bwana awabariki sana. Sijui kama kuna tangazo muhimu ambalo nimelisahau. Mzee Nyando utanisaidia kama lipo ambalo nimesahau, nimeweka yote sawa sawa. Asante sana. Bwana awabariki. Napenda kuwatambulisha yule mwanamke anayenitunza. Yuko nasi hapa, asimame aweze kuwapungia mkono. Huyo ndiye mwenyewe. Ukiona hapa anapiga piga kelele, yuko ambaye anasababisha mambo yakae sawa sawa. Haleluya. Asante sana. Ilikuwa kidogo tu tuvae sare, yani almanusura. Ila sasa unajua zama hizi ukivaa sare watakushonea vitenge, kwa hiyo lazima uwe makini sana. Asante sana. Kuna maswali yameulizwa, hayo nitaanza nayo kwenye kile kipindi cha usiku. Tutayagusa yale maswali vizuri, na shuhuda pia ziko nyingi, tutajaribu kuzisoma zile ambazo itawezekana, lakini kwa muda huu ni waombe watu wote tuweze kusimama. Njoo Roho Mtukufu uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njooni jaze sasa. Roho Mtukufu, njooni jaze sasa, utakase nia yangu, njooni jaze sasa. Baba yetu na Mungu wetu, tunapoanza kipindi hiki tupatie hekima yako. Anayesikia ukamsaidia akasikia na kuelewa. Ninayesema pia ukatumia akili zangu na vinywa, ili kila atakayesikia alisikie neno lako. Nifiche nyuma ya msalaba wa Calvary ukaonekane wewe, maana pasipo wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Asante, maana uko nasi na utatenda makubwa kuliko tuombayo, kwa vile tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika wale ambao tumewakaribisha siku hii ya leo, marafiki zetu wale, nitambue kama kuna kiongozi wa kanisa kutoka madhehebu mengine. Juzi tulikuwa na kati ya wazee wa kanisa la KKT, tulikuwa naye hapa, tulishindwa kumtambua kwa wakati, lakini inawezekana pia kuna kiongozi mwingine wa kanisa ambaye yuko katikati yetu hapa. Tunapenda kutambua viongozi kwa upekee kwa sababu ya huduma yao kubwa wanayofanya. Ikiwa upo katikati yetu, wewe ni kiongozi wa kanisa lolote, dhehebu lolote, umekuja kusali nasi, napenda kutambua uwepo wako. Kama upo unaweza ukanyoosha mkono. Kama yupo ambaye ni kiongozi kwa level yoyote, asante. Nimemwona mmoja pale, mwingine yuko wapi? Asante sana. Nimeona mmoja, kuna mwingine mahala fulani? Tuna kiongozi mwingine pale. Asante sana. Nikitambua vyeo vyao inakuwa ni vizuri. Kama kuna mzee wa kanisa, katekista au parish worker nini, itakuwa ni vizuri zaidi. Mtu akinisemesha kwa sauti mimi nitasikia tu hapo. Huyu hapa anaweza, alafu nitakuja kwa yule pale. Hawa viongozi wetu ni cheo gani labda? Naam? Ni mchungaji wa makundi, na yule kule ya ndio. Ni sijasikia vizuri, mnisaidie. Naam? Ni mzee wa kanisa. Asante sana. Tunapenda kutambua huduma yenu na kazi mnayofanya. Mungu awabariki sana. Sasa kwa kuwa tuna mchungaji na mzee wa kanisa, nitatoa zawadi special kwao. Hii kitabu ninachokisoma hapa nitatoa zawadi kwao. Na wainjilisti wako wapi wa vitabu? Kina Mama Kikula na timu yake. Mnapambano kuu mahala fulani hivi. Kile kitabu chetu cha kama mnacho mtaniletea kwa ajili ya viongozi hawa wa kanisa. Sijabagua wengine, lakini viongozi tunawapatia kipaumbele kwa sababu ya huduma ambazo wanafanya. Sasa kitabu hiki ambacho nitatoa zawadi kwa kutambua viongozi wetu, napenda kunukuu ukurasa wa 382. Ngoja nijiridhishe vizuri. 383. Vimekuja, asante sana. Kaa nacho tu hapo mama yangu. Yes, yeah. 382 alafu nitanukuu na 383. Hizi mbili kuna paragraph kidogo nahitaji kuzinukuu hapo. Kwanza nianze kwa kusema hivi, ni jana kama sio jana ni juzi nimeongelea kwamba kuna watu wengine katika kupanda ile mbegu tuliojifunza ya kusaidia wengine, kutoa sadaka ya yatima, kujenga makanisa, vyovyote vile. Kuna wengine katika ukarimu wao huo wanapokea baraka za Bwana hadi uponyaji. Haleluya. Sikia maneno haya sasa. Wengine hutoa utetezi wa afya yao dhaifu inapokuja kwenye hoja ya ukarimu. Wangependa kufanya hivyo ikiwa wangekuwa na nguvu.
Yaani kuna mtu ambaye anakuambia mimi siku nikipata nguvu, nikiwa vizuri, nikitoka hospitali, nitatoa sadaka, nitafanya hivi. Kila mmoja anaweza kutoa sababu hiyo. Sikia anachosema. Watu kama hao kwa muda mrefu wamejifungia wenyewe na kufikiria sana juu ya hisia zao dhaifu na kuzungumza sana juu ya mateso yao, majaribio na dhiki, kiasi kwamba ni ukweli wao wa sasa. Sikiliza vizuri. Hawawezi kumfikiria mtu mwingine yeyote isipokuwa nafsi, hata kama wengine wanaweza kuwa katika hitaji la huruma na msaada kiasi gani. Wewe unayesumbuliwa na afya mbaya, kuna tiba kwa ajili yako. Haleluya! Ikiwa utawavika walio uchi na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako na kuwapa wenye njaa chakula chako, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi na afya yako itatokea mara. Hey. Mzee Odera, ni kitabu chetu tunacho. Si niliwaambieni juzi kuna saa inabidi kidogo niseme na Wasabato kidogo niwaseme. Nyie mna hukumu kubwa kuliko wengine wote. Unajua kuna mmoja ni juzi alini challenge, akanitumia ujumbe nilivyoshuka hapa, akaniambia mchungaji, kwa hiyo ina maana tunanunua uponyaji? Akamwambia nitakuletea dondoo utaisikia. Haya nayokuambia nimeyashuhudia kwenye maisha yangu ya huduma. Unakuta mtu yuko hoi kabisa, mgonjwa kabisa, anakuambia mchungaji, umekuja kuniombea? Ndio. Naomba uondoke na sadaka yangu ya ujenzi wa kanisa. Mpaka unaogopa, unasema mtu yuko kitandani ana saratani lakini anawaza kujenga kanisa. Mungu atusaidie sana. Naenda dondoo ya pili hapa, ukurasa 383. Baraka zilizopotea kwa sababu ya kujitenga kwa ubinafsi. Mnakumbuka somo letu tumeenda vizuri sana. Yaani kuna baraka zimepotea kwa sababu hatukuwa wakarimu na watoaji. Na niliwaambieni kwamba ukiona Mungu amekupa fursa ya kumsaidia mtu, yaani ukaona amekatiza kwenye anga zako, sio bahati, ni mpango wa Mungu ili akubariki. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa tulipoteza hizo baraka kwa sababu kuna watu walikatiza wakati. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kuna wengine ambao wanaweza akaja na akiwa na nia mbaya ya ulimwengu usioonekana. Tunaanza kuelewana eh? Lakini kama wewe ni mcha Mungu, Mungu atakuonyesha kwamba huyu huyu hapana, huyu hapana. Lakini kuna watu walikatiza nyumbani kwako, wengine walikuja dukani kwako pale, ukamwona mtu ana shida, madaktari kwa mfano, amekuja mtu kutibiwa. Kama kuna eneo lina majaribu ni hospitali. Ya, ni kubwa, mtu anakuja pale na we ni dokta, we ni nesi, na inatakiwa pesa ingie kwenye shirika, na wewe unatakiwa pia upate mshahara wako ukasaidia watoto wako. Ni jaribu kubwa sana. Lakini kama we ni muuguzi, ni daktari ambaye ni muombaji, unamjua Mungu, kuna saa Mungu atakwambia kabisa, msaidie huyu hapa, msaidie huyu hapa, msaidie huyu hapa. Leo nilikuwa nasoma story ya mchungaji huyu ambaye, ngoja nione kama tunamkumbuka vizuri. Niliwapa story ya pastor nani siku ya kwanza hii, mpaka nikawashauri Magomeni mumwalike siku moja aje kuhubiri hapa. Pavel Goia. Mkiweza kumuita aje afanye hata uhamisho hapa, mimi roho yangu itajisikia vizuri sana. Ni mtu yuko powerful sana. Sasa leo nilikuwa nasoma story yake moja, alikuwa anaisimulia. Kuna siku ameondoka, anaenda kulipa ada ya watoto wake shuleni. Pastor Pavel anasema wakati amepata ile pesa na kwenda kulipa ada, njiani akakutana na mama mmoja ambaye analia sana. Anamkuta yuko hoi analia. Pastor akasimamisha gari lake akamtazama. Anasema kumtazama ni mshiriki ambaye alimbatiza wiki mbili zilizopita. Akamkumbuka, akamuuliza una shida gani? Akamsimulia ana changamoto, hana chakula, hana nini, maisha ni magumu, kwa yuko hapo tu analia. Pastor akajiongeza kwamba haiwezekani mimi sasa hivi ndo ninaenda na kutana naye. Hii sio coincidence. Mungu amekusudia kitu. Pastor Pavel anasema akachukua ada ya mtoto wake akampeleka yule mama kwenye duka la kununulia vyakula, akanunua vyakula vya kutosha na akampeleka mpaka nyumbani. Anasema baadaye nikaenda kulipa nusu ya ada.
Lakini mwalimu alimsikiliza mchungaji akakubali angalau nusu ya ada, maana nyingine yote karibia yote imeenda kwenye kulipa kodi ya nyumba ya yule mama. Wakati huo mchungaji anasema na yeye pia alikuwa anadaiwa kodi. Anasema muujiza wa kwanza aliouona, akampigia simu yule mmiliki wa ile kampuni ambayo ndio wamiliki wa nyumba, akamwambia jamani, naomba mnisubirie, mnipe muda kidogo, nitalipa kodi ya nyumba. Huku amemshawishi yule mwenye shule, naye amekubali alipe nusu ya ada. Anasema huo ulikuwa ni muujiza wake wa kwanza. Haleluya. Lakini maajabu yakafuata baada ya hapo. Kwanza akapata hundi, haleluya, ambayo ilikava ada yote iliyosalia. Lakini cha pili, anasimulia pastor, anasema baraza lake la kanisa likamlipia kodi ya nyumba yote. Sasa nimesema haya maana nakwenda kusoma hii kitabu, hii sentence, uisikie kile ambacho mtumishi wa Mungu anasema. Anasema hivi: Mungu hafurahishwi na shauku ya ubinafsi ambayo mara nyingi hudhihirishwa. Kwangu mimi na familia yangu. Unasikia huo umimi, umimi, yani mimi, kila kitu mimi, mimi. Anasema kila familia inayohifadhi roho hii inatakiwa kuongolewa na kanuni safi zilizoonyeshwa katika maisha ya Kristo. Wale ambao wanajifungia ndani mwao, ambao hawako tayari kuvutiwa kuwakaribisha wageni, hupoteza baraka nyingi. Malaika wanangojea kuona kama tunapokea kwa moyo fursa zile zilizo ndani ya uwezo wetu za kutenda mema, wakingoja kuona ikiwa tutawabariki wengine ili wao kwa zamu yao waweze kutubariki. Haleluya. Mniombee na mimi nikamilishe kitabu kimoja ambacho sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho, nadhani kinahaririwa na watu wa Ufunuo, wanaendelea kukipitia, kitatoka wakishamaliza, Ufunuo Publishing House. Nimeandika kitabu kuhusu malaika na kazi zao. Yaani kuna malaika ambao ametumwa akubariki, ila kuna baraka zina vigezo vyake. Kwa hiyo nao unaletewa mtego wa mtu, malaika anasubiria tu aone kama utamsaidia yule mtu. Ukimsaidia yule malaika anaachilia baraka. Kwa hiyo kuna malaika walitumwa kwetu na wameondoka na baraka zetu kwa sababu ya tabia zetu. Mungu atusaidie sana. Wazee wa kanisa mnisaidie hapa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa hawa viongozi wetu wa kanisa. Kitabu kimoja kile pale kiende kwa mchungaji na kingine kiende kwa mzee wa kanisa pale. Sasa naomba hiki cha ziada kiende kwa mchungaji apate viwili. Mama Kikula, mchungaji apate viwili, Siri ya Ustawi wa Familia na hicho cha Pambano Kuu. Kwa nini baadhi yetu wanaishi chini ya kiwango? Endapo hatutamaliza hili somo, kwa vile tuna kipindi chetu kile cha saa 3 kamili kama sijakosea, tumeadjust kidogo ratiba. Kwa hiyo huenda nitasimama saa 3 kamili. Saa 3 kamili kutakuwa na maombi, lakini pia na masomo kadhaa ambayo yatakuwepo hapo. Tutajaribu kukava maeneo yaliyosalia. Kwa hiyo tutagusa kile ambacho Mungu ataruhusu tukiguse katika siku hii ya leo. Kwa nini baadhi yetu wanaishi chini ya kiwango? Kwa nini? Nikisema kiwango namaanisha kiwango cha mafanikio. Mungu alipotuumba sisi na viumbe wenzetu ambao tunaishi nao, Mungu alikusudia ya kwamba tuweze kutenda kazi katika level ya juu iliyokusudiwa. Wakati nasoma kitabu cha Dr. Myles Munroe cha Kingdom Principles, kuna vitu nilivisoma mle ndani nikaanza kutishika kidogo. Moja statement iliyonitisha ni hii. Marehemu Dr. Myles Munroe anasema kama kuna eneo ambalo ni tajiri sana ni makaburini. Nikasema hao ndio maana watu wanapenda kwenda huko sana. Lakini anasimulia, anasema kuna vichwa vimezikwa hapo na vitabu vingi ambavyo havikuwahi kuandikwa, maana huenda hawakuthubutu kuandika au waliogopa, waliishi chini ya kiwango. Kuna mainjinia wamezikwa na michoro akilini ambayo kama wangeruhusu ikatoka, Ingesaidia leo watu. Kuna madaktari wamezikwa pale wakiwa na uwezo mkubwa sana wa kiutendaji ambao huenda wangeutoa nje ukafanya kazi, wangeokoa maisha ya watu wengi sana. Walitenda chini ya kiwango. Ndio sababu wakati mwingine Dr. Mpoki atanisamehe hapa kidogo, maana ingilia fani. Umewahi kuona kuna mtoto anatoka chuo, kijana, nitumie lugha hii, kijana ametoka chuo cha udaktari, ana degree ya kwanza kabisa, yuko smart, ana degree ya kwanza, anakuja kufanya kazi ya udaktari, lakini kuna mzee amefanya ile ya zamani ya rural medical assistant na yuko smart katika utendaji kuliko huyu mwenye nini, mwenye degree. Mpaka unashangaa, hivi imekuwaje? Sikiliza, pamoja na shule uliosoma, uzoefu unamata. Na hao wengine ambao unamuona ana kadiploma kake tu hivi ka udaktari ka kawaida kabisa, kuna wengine wana uwezo mkubwa wa kazi, sio kwa sababu ya shule, ila ni uthubutu. Yaani kuna saa nakwenda nasema, lakini kitu sikijui, lakini hebu ngoja nijaribu, hebu ngoja nijaribu. Madaktari wetu tunavyowaona wana take risk wakati mwingine. Tena ninachohurumia ni kimoja tu, akikosea lawama lukuki, ila akifanikisha hakuna wa kumpongeza. Huwezi kusikia wakisema jamani apongezwe, ila akosee. Uthubutu, kufanya kazi chini ya kiwango. Njoo kwenye masuala ya biashara, hivyo hivyo chini ya kiwango. Njoo kwenye masuala ya engineering, chini ya kiwango. Kuna rais wa South Africa baada ya ni Mzee Mbeki, ni Mzee Mbeki. Mzee Mbeki aliwahi kuchallenge vijana waliosoma. Akawaita akamwambia hivi, ni kiasi gani cha fedha ambacho nchi inatumia kununua ARV na kuzileta hapa nchini na kugawa kwa wagonjwa wetu? Ni kiasi kikubwa sana. Akauliza, hakuna namna ambayo vijana wetu mliosoma mnaweza kujua formula ambayo inachanganya tukatengeneza dawa hapa kwetu sisi wenyewe? Na mimi pia na challenge, tunajua kutengeneza simu zilizoharibika lakini hatujui kuunda simu. Kioo na wabongo waone hivi hivi. Watasumbuliwa na spare mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Watajua kufoji ya Tecno ingie kwenye Samsung. Chini ya kiwango. Mathayo sura ya 6 fungu la 11. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Hili ombi ukilitazama ni kana kwamba unasema inatakiwa nimuombe Mungu chakula. Nilielezea wakati ule nagusa ile sala ya Bwana angalau maeneo kadhaa, lakini ili sikize vizuri. Mungu atusaidie tuweze kulielewa hili. Mungu asipobariki kikapu chako, hata kama umeingiza chakula ndani, hakina baraka. Ukisoma Torati inaweka vizuri kabisa. Torati inasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Yaani baraka ikikushukia inashukia mpaka sufuria la kupikia ugali. Ndiyo sababu kuna watu, natumia lugha ya mfano, kuna watu mko hapa, huna chakula cha kutosha, lakini hujaambiwa una upungufu wa vitamini. Watoto wako unawalisha chakula kile kile, lakini kuna watu wana vyakula vya kutosha, ila mtoto ana upungufu wa vitamini. Hujanielewa? Kuna watoto ili wale mpaka ukabe, ila nenda kwa watoto wa kipato cha chini. Mshike mkono jirani yako, mwambie maadamu umeshaelewa yatosha. Wengine mpaka uanze ukafanya, mpaka umtishie sindano ndo kanakula. Walete hawa wa kawaida, weka tu hapo mbele, hakuna kumbembeleza, hakuna kumpa sijui vitamini, maisha yanaenda. Nilikuwa naangalia kwa mfano haya, Mungu anajua kubalance sana. Mungu ana balance kweli kweli. Angalia hizi hoteli zilivyo hapa da, hapa hapa kuna hoteli ambayo ukilala usiku mmoja unalipa huenda hata 500,000, 700,000 usiku huu. Lakini humu muda hii kuna kaeneo ukilala buku 10 umelala na usiku umefanya nini? Mimi mnione hivi tu mniache, Kuna mahali nilipelekwa nikapewa hoteli nzuri, nikalala nzuri, asubuhi nikakosea. Nikauliza mwenyeji, hapa mnalipa kiasi gani? Akanambia hapa kwa usiku mmoja, nilikuwa nakaa siku 7. Hapa kwa usiku mmoja tunalipa dola 400. Mpare akapiga mahesabu, dola 400 mara 2400 haraka haraka. Nikamwambia hakuna ya chini. Njoo kwenye vyakula. Mungu anawapa kila watu kwa level ya. Lakini niwaambie ni kama tukitumia akili yetu na nguvu Mungu aliyotupatia kwa kiwango cha juu, maisha ulionayo sio maisha Mungu aliyokusudia hata kidogo. Hata kidogo. Vijana nisikilize kidogo hapa. Kama hutakaa uchukie maisha ya kiuchumi ya wazazi wako, hutoboi. Lazima ukae chini uangalie wazazi wangu walikuwa wanaishije. Lazima uangalie ile maisha useme hapana, mimi hii standard sio. Mungu ameniumba kwa ajili ya ubora kuliko huu. Haleluya. Kwa wale ambao mnajua lugha ya mkoloni, ningewashauri sana usiache kusoma kitabu kimeandikwa na Rabbi Daniel. Kama nitakosea jina la pili mtanisahisha. Kuna mtu mmoja najua ni msomi anapenda hicho kitabu pia. Daniel Lapil, kama nitakuwa sijakosea, ni Rabbi. Ameandika kitabu kimoja kinaitwa Amri 10 za Uchumi au za Utajiri, kitu kama hicho. Hivi ambao nimevifundisha pamoja hapo viko ndani yake. Wenzetu wao katika kipato chake, katika vitu anavyoweka pale, akishaweka zaka, akiweka sadaka, sadaka ya kawaida kwenda kanisani. Sisi shida sadaka tunachanganya mpaka kusaidia yatima. Wenzetu wanaweka tofauti kabisa, anaweka zaka, anaweka sadaka ya kwenda kanisani, lakini kwenye masinagogi yao, samahani. Alafu anaongeza nyingine, anasema ni msaada kwa wahitaji. Wenyewe wameweka neno ni charity organizations. Kuna kitu wanafanya hao Wayahudi wa itikadi kali, Orthodox Jews, ambao kwetu tukikifanya unaweza ukaonekana kama ni mchawi. Wanapotoa ile sadaka yao kwa ajili ya msaada kwa wengine, charity organizations. Nina video clip moja ambayo ninajipanga kui-upload, mtaiona siku moja. Wanachukua zile dola. Anachukua zile dola ambazo amekusudia kupeleka kama msaada kwenye charity organizations. Wale jamaa anaichukua ile, anaizungusha hapa hivi kichwani mwake. Anaizungusha. Niliona hiyo nikasema, jamaa anafanya kitu gani? Anazungusha, anazungusha. Lakini akizungusha anaongea maneno. Anasema hii pesa ambayo ninaipeleka kusaidia yatima na iende ikawasaidie yatima na maskini, lakini inavyoenda ikaje na baraka ili nipate nyingine zaidi nikasaidie na wengine. Ndipo anakwenda wanatoa. Sisi tunapeleka kibudu. Unaenda unatoa, unarudi. Na nyie ambao mmekuja kwenye hizi semina nimewaambieni, ukiona vyombo vya sadaka viko hapo, usiende kutoa sadaka umenyamaza kimya. Wakati unapotembea ongea na Mungu. Una jambo lako la kumwambia Mungu, mwambie. Usiende kienyeji. Hata hivyo kuna wale ambao walipokea zile bahasha nyeupe. Wengine huenda hata hutakuja ile siku ya mwisho ya kuleta ile bahasha. Unaweza ukaitoa hata leo, hata jioni ya leo. Toa tu, toa. Usije ukatoa sadaka yako bila kutamka kitu, maana ni sehemu ya kukutana na Mungu. Haleluya. Tunapoomba riziki zetu, kwa nini hatupati kama inavyotakiwa? Kuna makosa kadhaa ambayo tunafanya. Yapo ambayo tunafanya. Namba moja, baraka yoyote tunayoipata tunapata kwa haki ya Kristo Yesu. Haleluya. Nimesemaje hapo? Yaani kila unachokipata ujue kwamba mwavuli wake ni haki ya nani? Ya Kristo Yesu. Tumeongea sheria za asili tunazivunja, lakini mliofuatilia vizuri mwishoni nikasema hivi, kuna neema ya Mungu inatufunika. Maana kuna maeneo hata Mungu anatazama anasema nikiwahesabia hivi hawafiki popote. Neema ya Kristo inatukava pale. Kwa nini tunahitaji haki ya Kristo katika baraka ya kiuchumi? Ni kwa sababu Mungu akituhesabu kwa matendo yetu hakuna anayeweza kusimama. Ndipo anaposema Ellen White kwenye kitabu cha Faith and Works ukurasa wa 23, haki ya Kristo pekee ndiyo inaweza kututayarisha kupata mojawapo ya baraka za agano la neema. Haleluya! Agano la nini? La neema. Baraka hizi zimekuwa ndoto na shauku ya wengi kwa muda mrefu, lakini hawazipati kwa sababu wamekuwa wakidhani wanaweza kufanya jambo fulani kuwastahilisha. Inapokuja kwenye hoja ya baraka za neema, damu ya Yesu pekee ndiyo inaweza kukupitisha na kuzipata hizo baraka za neema. Kuna maeneo utafika Kuna tawala ziko hapo, falme ziko hapo, zinakuzuia. Unafika eneo fulani kuwekeza, sijui biashara yako kuwekeza mahala fulani, usije ukaanza kuingia majaribu ya kwanza kwenda kwa waganga na kufanya. Hapana, usije ukafanya vitu kama hivyo. Nenda kwa damu ya Kristo, yatosha. Juzi tukiwa Mbezi Beach, kwa wale ambao walikuwepo, maana baadhi yao nimewaona pia wako hapa, tuliongea mada moja juu ya wachimba madini ambao wanaenda kuchimba madini, dhahabu na vitu kama hivyo. Tukasema wacha Mungu wengi wamedanganywa wakakubali kuingia kwenye kafara za wanyama kwa sababu wameambiwa ndio wanapata baraka huko, lakini wamesahau ya kwamba Mungu wetu ndiye anayemiliki vyote, yaani dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Moja ya kitu ambacho nilikisema sana, nikasema ninatamani tupate watu jasiri ambao wanajua kwamba hazina zilizofichika kwa nguvu ya Mungu zinaweza kutolewa kwa ajili yetu. Ukifika katika maeneo kama haya, tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yaani usiogope chochote, tamka kabisa kabisa. Ardhi inasikia, madini yanasikia, kila kitu kinasikia. Unakosa ujasiri wa kutamka kwa nguvu za Mungu. Wakati Elisha ameitwa, akaambiwa tuna nchi iko hapa inatoa mapooza, kila tunachopanda hakitoki, tukipanda vikiota hakuna kitu ndani yake. Elisha alivyokuja akasema nionyesheni maji ambayo yananywesha mashamba yako wapi? Akaonyeshwa, akasema leta chumvi. Akashika ile chumvi, akatamka maneno, akasema yasitoke mapooza tena. Akaachilia ile chumvi pale. Tangu wakati ule nchi ikawa inatoa. Haleluya. Baada ya pale, kuna bwana mmoja, baada ya yale masomo yetu, ni mchimba madini, alinitumia na picha zake kadhaa. Nilishangaa kile ambacho amenionyesha pale. Mambo yalikuwa ni magumu kweli, lakini alivyoanza kuelewa hii na kutoa amri. Unajua watoto wa Mungu, kuna tofauti ya kuomba na kuamrisha. Nitasoma dondoo kidogo hapo baadaye ya Ellen White, msikia anaposema kuhusu hii kitu. Kuna watu wengine wanaenda kwenye kuna kuomba lakini kuna kuamuru. Sikia kidogo hii. Yesu anasema amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Hasemi yeyote atakayeomba. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amesemaje? Haya. Kuna kuomba kupo. Omba, omba. Lakini kuna vitu vingine sio vya kuomba, ni vitu vya kuamuru. Mtaona matukio kadhaa tujifunze kwa Yesu Kristo. Yesu anasema amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Anasema ila asione shaka nafsini mwake, bali aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Turudi kwenye Kiswahili cha darasa la ngapi tunajifunza vitenzi sijui na Dr. Mpoki usiogope, sitakuuliza maswali. Turudi hapo. Hebu angalia sentensi. Yeyote atakayeuambia mlima huu, hasemi yeyote atakayeomba, ni kuambia. Twende vizuri. Atakayeuambia mlima huu ng'oka. Sharti ni lipi? Ila asione shaka nafsini, bali aamini ya kwamba ayaombayo yame. Hiyo ni wakati gani? Wakati yatakuwa yake. Huo ni wakati gani? Zingatia formula hii, usije ukakimbia hapo. Zingatia formula. Cha kwanza, aamini ya kwamba yame. Ndipo one sasa hivi tukiona sasa hivi pap, ndipo tunaamini. Ila sharti la utendaji anasema ukiambia mlima huu ng'oka, ona kama vile tayari umeshafanya nini, ndipo utakuwa. Na hoja ya msingi ilikuwa ni wakati Petro anamuuliza nitafanyaje na mimi nikaushe? Anasema muamini Mungu. Pastor, unamaanisha nini hapa? Shida, changamoto unaozipitia, changamoto za kiuchumi, changamoto zozote zile unazozipitia, hukuambiwa uombe. Walioambiwa waombe ni wagonjwa tu. Mtu wa kwenu hawezi na aombe. Mambo yamekuwa magumu, awaite wazee wampake nini?
Lakini kuna changamoto ya kiuchumi iko mbele yako, kazi yako ni kucommand. Haleluya. Kazi yako ni kuamuru, unaiambia ng'oka. Sasa utaiambiaje ng'oka? Amesema atakayewambia mlima. Maana yake ni nini? Tambua mlima wako uutaje kwa jina lake. Haleluya. Baraka zozote tunazipata chini ya mwavuli wa neema. Shetani atakuja na staili zake za hatia, atakwambia wewe una dhambi, wewe uko hivi, yani ataleta vyote, vyote atakuletea. Nataka nikwambie, akikuletea usikubali mjadala wa hatia katika akili yako, mwambie neema ya Kristo yatosha. Namba mbili, mtambue Mungu kwamba ni mtoaji wa riziki za kila siku. Kwa nini tunaomba tunapokula chakula? Kiukweli kabisa, maombi ya chakula, samahani, baada ya hapa msije mkaogopa kuomba, lakini kiukweli kabisa hakuna kitu kinaitwa ombi la chakula. Ukiona mimi niambie, kwenye Biblia hakuna hicho kitu, ila tumezoea tuombee chakula, tuombee chakula, tuombee chakula. Ukiangalia hata Yesu alivyokuwa, mkisema kwamba aombee chakula, Yesu hakuwahi kuombea chakula. Akaumega mkate akashukuru. Haleluya. Siku zote mkate ukija pale akamega akashukuru. Hoja ni nini? Hoja ni kuappreciate, ni kutambua mgao wa mkate ni Mungu. Kasome ombi la Yesu pale ambao tunaita sisi ombi. Anasema ninakushukuru Mungu utupae chakula. Haleluya. Njoo kwenye maombi yetu sasa. Kitakase damu na mwili tupate kukutumikia vyema. Siku moja tulikuwa wanatheolojia, tuko na Profesa Ruben Mgerwa, nyie mnamfahamu. Nikapewa kuombea chakula. Profesa alikuwa anapenda sana pakiwa na jambo lazima, yani haniachi. Nimemaliza tu kuomba pale akaniita. Alikuwa ananiita bwana mdogo. Akanivuta pembeni akaniambia, nimekusikia hapo ukiomba chakula kibarikiwe, ulisikia kimelaaniwa? Nikamwambia profesa, sasa si tunaomba sasa Mungu akibariki. Anasema sasa sikiliza nikuambie bwana mdogo, kama ingekuwa kimelaaniwa kisingeiva. Kazi yako hapa ilitakiwa kumshukuru Mungu atupae. Haleluya. Sikiliza maneno haya kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6:17. Anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Haleluya. Yaani ukiona mali yako yoyote ujue ni Mungu amekupatia ili utumie kwa furaha. Nadhani kitabu cha Mhubiri kama sijakosea, nilikuwa na mimi sijui kabisa. Kumbe hata appetite ni karama. Yaani ukijikuta una hamu ya kula ni karama. Haleluya. Maana kuna watu ambao hawana hiyo hamu ya kula kabisa. Sasa kwa nini wengi tunafanya kazi chini ya kiwango? Namba moja, nimesema ya kwamba kitu cha msingi ujue kwamba baraka zote za agano tunazipata chini ya neema. Haleluya. Namba mbili, hatujatambua kwamba Mungu ndiye mtoaji wa vyote. Sema lakini mchungaji, natambua. Kazi yoyote unayoifanya, baraka yoyote unayoipata, hata kama ni ndogo kiasi gani, midomo yako na imtamke Mungu na kumtambua kwamba ndiye mtoaji wa kila kitu. Na mimi naulizeni swali. Kuna wakati watoto wetu tunawaambia wazi wazi kabisa, unamwambia njoo kaa hapa, unachukua zile pesa kama ada, umezifunga kwenye rubber band kabla huja deposit kwenye akaunti yako ya shule. Unamuita mtoto unamwambia, unaona hizi pesa hapa Mungu ametupatia ili nikulipie ada. Unajenga kitu kipya katika akili ya mtoto wako. Kama unapenda kuandika unaweza ukaandika hili. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu Hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Haleluya! Jambo jema lolote, baraka yoyote uliyoipata kwenye maisha yako, usije ukazitukuza akili zako, ni Mungu. Hata kama ikatokea kuna mtu amekuja kukusaidia, ukamwona mtu amekuja amekusaidia, yule mtu alitumwa na Mungu. Mzee wangu Odera hapa, namwambia mzee Odera, watu ni wengi ambao kweli inatakiwa tuwaone, ni wengi, listi ni kubwa sana, na mimi nawaambia ni kubwa sana, na kuna saa mzee anapata lawama kweli. Yaani kiuhalisia ni kwamba hatutaweza kuwaona wote, ila yule aliyepangwa kwamba tumuone, tutamuona tu. Ndivyo ninavyoamini mimi hivyo. Hey. Mzee Odera, kuna katoto fulani kalivuka mipaka yako na hukujua, kadogo, mpaka nikajiuliza kamempita mzee Odera wapi haka? Tuko ndani sio kadogo kakapenya, nadhani wengine walikaona, kakapenya kakaja mpaka kule ndani kule, kadogo kalivyokuja kakaja pale nilipokuwa nimekaa kwenye kiti, nikashuka kasikiliza, kakanikumbatia, kakaniambia, "Pastor, nilipanga kadogo, nilipanga ukija lazima nikukumbatie." Nikakukumbatia, kasema nimefurahi. Akatoka. Moyoni nawaza kalivukaje? Kumbe kalivizia mzee Odera, sio ameenda wapi, amepita tu hapa shap. Alafu kametoka kamefika njiani, hakajamaliza kitu chake, nikashangaa kanarudi tena. Nikasema, si tumeshakumbatiana imeisha? Kakasema niombee neno moja. Nikamwambia lipi? Akasema lolote. Sikizeni niwaambieni ndugu zangu, ukiona kuna jema lolote limetokea kwenye maisha yako, ukiona kuna connection ya kazi imetokea, ukaambia muone fulani atakusaidia, atakuandikia kamemo, utaenda huko. Nikwambie kuna wanaandikiwa memo na kazi hawapati. Ni Mungu. Ila kibinadamu kuna wakati tunasahau. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja anasema, sijui ule wimbo kwa Kiswahili anasema, fufua kumbukumbu zangu nionyeshe. Sisi ni binadamu na binadamu tunasahau. Kuna saa tunasahau kabisa, na kuna saa midomo yetu inapitiliza, tunatamka ya kwetu sisi. Mimi nawaambieni watu, hoja sio GPA. Kuna watu wana GPA nzuri na hawapati ajira. Ni Mungu. Kama hujawahi kumwambia Mungu asante, kuanzia leo, yani hata hapo ulivyokaa tu unaonisikiliza, ndani ya moyo wako mwambie Mungu, sijakupa shukrani za kutosha, lakini hata afya njema niliyo nayo, asante Mungu. Njoo kwenye madawa. Kuna watu wanakunywa dawa hizo hizo unazopewa wewe, hawaponi. Ukiona umekunywa dawa na umepona, Baba wa mianga, yeye hana kigeugeu. Haleluya. Na ndugu zangu niwaambieni, kama kuna kitu ambacho kinamkera shetani ni pale tunapomsifia Mungu kwa matendo makuu. Hapendi. Niwaambieni, kuna wengine magonjwa yenu yatapona kwenye sifa peke yake. Huna haja hata ya kuombewa. Unatakiwa tu uingie kwenye chumba chako uanze kuimba nyimbo za sifa, msifu Mungu tu, utashangaa magonjwa yanaondoka, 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 yanaondoka. Mengine huna haja hata ya kuomba. Msifu Mungu. Kila kilicho chema ni cha Baba. Andika hii: utajiri na majaliwa ni yake. Kisha andika hiyo, nitazame. Kuna watu ambao watapewa mali kwa kiwango cha kuwatosha wao na familia zao, haitaongezwa zaidi, na hata kama wafanyeje haitaongezwa.
Sio kwamba Mungu hakupendi, ila huwezi kubeba huo mzigo. Siwezi kubeba namna gani? Umepata 600,000, hulali usingizi. Je, milioni 20? Mimi wakati nimenunua gari yangu ya kwanza, sisahau, ilikuwa ni Suzuki Solio. Siku ilipotoka bandarini ikapelekwa pale Kitunda, usingizi haukuja vizuri. Yeye najikuta tu kwenye saa sita sita hivi natamani kutoka angalau nifanye nini? Bwana ipo. Sasa hii nasema wazi kabisa, uimeze kama ilivyo, ndio ukweli. Kuna watu Mungu hatakupa zaidi ya ulichonacho kwa sababu umefeli mtihani. Kila kiangalia sema mtoto wangu huyu bado, kila kitazama huyu bado, huyu bado. Sio mtihani tu wa kuhendwa, lakini mtihani pia wa kuwa baraka kwa wengine. Mtihani wa kuwa mnyenyekevu. Mungu akusaidie sentensi hii uielewe. Kiburi na anguko ni mtu na pacha wake. Ukimwona mmoja ujue mwingine anafanya nini? Wanafuatana hapo, wako pamoja karibu karibu. Ndio sababu mtu yeyote ambaye anaelewa hii kanuni, kila unavyoendelea kupandishwa na Mungu unatakiwa uwe mtu wa maombi zaidi. Kila unavyoendelea kupandishwa na Mungu kuwa mtu wa maombi zaidi, kwa sababu kama kuna maeneo yenye majaribu ni kupandishwa, iwe ni kiuchumi, iwe ni cheo, iwe ni kihuduma. Kila unapoendelea kupanda unaweza ukashangaa kanakuja, na ukiona kakiburi kameanza kuja, jua pacha wake anaitwa anguko, anafuata. Sasa unasema mchungaji, tufanye nini? Tuombe kama Daudi anaposema kwamba chunguza moyo wangu. Haleluya. Chunguza moyo wangu. Utajiri ni majaliwa yake. Kitabu cha Torati 8:18 anasema, kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu wenu ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilofanya na baba zenu mpaka leo. Iandike tu nisikilize, kwa sababu naenda kwa spidi kidogo. Usitafute utajiri nje ya Mungu. Haleluya. Usitafute utajiri nje ya Mungu. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza kwa kutaja majina ya watu hawa. Ukweli uko hivi. Dada yangu Vanessa Mdee ameweka wazi hili swala na wengi mmeliona. Akisema ukiona muziki na mafanikio yake kuna roho iko nyuma yake. Na alitumia lugha ya busara sana. Akasema vyote mnavyoviona huko wengi wanasukumwa na nguvu za giza zisizoonekana. Kanye West alipoanza kuongea ongea wakasema hana akili timamu, ni kichaa. Lakini alikuwa anatoa listi kabisa, fulani alitoa kafara, fulani alifanya hivi. Hivi tu tunaona kama ni mauzauza. Na zamani tuliamini kwamba haya mambo yako Afrika peke yake. Hakuna. Shetani hana rangi. Ukiingia kwenye habari ya kutoa kafara watoto, ipo kwenye Torati, imetajwa kabisa. Kuna Mungu ambaye alikuwa ni maalum kwa ajili ya kutoa kafara za watoto. Mpaka leo haya mambo yapo. Ndio maana waombaji, nimesema kitu gani? Hawa ambao wamepewa karama ya maombi, intercessors, ikifikia hatua mkiona nchi imeingia kwenye janga la upotevu wa watoto, utekaji nyara, sio swala la kwanza kupiga kelele kwa nguvu za kawaida. Ingieni kwenye maombi. Kuna ibada zimejificha katika utekaji nyara wa watoto. Wanahitajika waombaji waingie kwenye kuomba, waingie kwenye maombi. Mkiona hivyo, unganeni watu, ombeni, maana kuna watu wanaamini kwa kafara za watu ndio wanatajirika. Sisi tunatajirika kwa damu ya Yesu Kristo, na hapo kuna utajiri wa kweli na wa haki kabisa. Mungu ndiye atoaye utajiri. Haleluya.
Baraka ya Mungu ni tamu. Tunafeli tukishindwa kujua Mungu ndiye atoaye utajiri. Nitakupa ushahidi hapa. Unaruhusiwa kibiblia kabisa na roho ya unabii, nitawasomeeni leo. Unaruhusiwa kabisa kuomba utajiri, ila kabla ya kuomba, omba hekima kwanza. Haleluya, haleluya. Sikia maneno haya, Mithali 10:22, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Kuna vitu muhimu nataka uvione hapo, ili kwenye maombi yako ukiomba ujue kipi kinatangulia. Sikiliza vizuri hapo. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Hilo fungu tulitazame vizuri. Nashukuru kwamba wameliweka hapo kwenye PowerPoint. Litazame vizuri. Angalia hiyo sentensi ya kwanza, baraka ya Bwana hutajirisha. Na mimi nikuulize, kati ya utajiri na baraka kipi kinatangulia? Uliwahi kujua kwamba baraka na utajiri ni vitu viwili? Kuna mtu ni tajiri lakini hana baraka. Kwa hiyo sio kila tajiri amebarikiwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Amesemaje? Shida ni kwamba sisi tumechanganya utajiri na baraka kwenye kapu. Lakini andiko liangalie vizuri, liko wazi, nasema baraka ya Bwana hutajirisha. Andiko linasema hivi. Kwa hiyo kinachotangulia sio utajiri, kinachotangulia ni nini? Ni baraka. Sasa wale ambao mmepitia huu uzoefu mnaweza mkanielewa vizuri. Kama unafanya biashara na haina baraka ya Bwana, mteja anakuja anauliza kitu na anapotea. Kuna wengine mmepitia huu uzoefu. Anakuambia wameishia kuuliza tu. Ameenda wapi? Na ukitaka ujue kwamba hakuna baraka ya Bwana, kuna kauli hii wanaongea wateja. Ni kizuri. Nitakupigia. Milele amina. Ndipo ujue kuna tofauti ya baraka na utajiri. Ni vitu viwili tofauti, usije ukavichanganya. Ndio maana kama unajua kuomba vizuri, utaomba hekima, utaomba baraka. Ukibarikiwa, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Na ukibarikiwa, haijalishi umewekeza Kariakoo au Tegeta. Haleluya. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Sasa katika kuomba kuna saa tunachanganya. Sasa, Mungu nisaidie niweze kupata ABCD. Badala ya kusema Mungu nisaidie niweze kupata baraka zako. Baraka za Mungu ndio zitaleta. Haleluya. Kuna wengine pia mmepitia huu uzoefu, na leo tutaomba kwa ajili ya mambo kama hayo. Unajikuta haijalishi umefanya kazi kwa uzuri kiasi gani, bosi wako atakukosoa tu. Alafu kuna mtu mwingine anafanya kazi sio kama ile ya kwako, lakini anasifiwa. Unashangaa hivi imekuwaje? Nimewambia hivi, kama huna baraka ya Bwana, hata kama uuze dhahabu hakuna atakayenunua. Ila ukiwa na baraka ya Bwana, huna haja ya kuuza dhahabu, hata mchanga utatajirika. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Suleimani alipoomba, yeye akasema nipe nini? Hekima. Stop kidogo hapo. Nataka nikusogelee unisikilize. Alipoomba hekima alisema nifundishe katika hekima hiyo nijue namna ya kuingia na unajua baraka yako au mafanikio yako yapo kwa watu ulionao, ila hujajua namna ya kuingia na kutoka. Nendeni kaangalia utajiri wa Suleiman. Suleiman alipata utajiri kutoka kwa watu. Walikuwa wanakuja kumsalimia, wakija kumsalimia wanakuja na dhahabu. Huwezi kusikia Suleiman alikuwa na machimbo ya dhahabu popote, hakuna kitu kama hicho. Hana machimbo ya dhahabu, ila alikuwa tajiri wa dhahabu. Suleiman hakuwa na mazizi ya ng'ombe, ila watu wenyewe walikuwa wanamletea, wenyewe tu wanamletea. Mpaka mama yetu kutoka Sheba. Sheba wakati alikuwa anashika Ethiopia mpaka maeneo ya Yemen huku. Mnakumbuka malkia wa Sheba alienda? Alimbebea vitu vya kutosha. Kwenda tu kumsalimia, sema nimesikia watu wanakuja wananiambia Suleiman ana hekima, Suleiman ana hekima, ngoja niende. Akaenda. Alipofika akasikia maneno yale, na Suleiman alivyo na hekima akasema mwenyewe, nilichokiona na nilichoambiwa nikivilinganisha hata nusu haifiki, Lakini akaacha na mzigo wa dhahabu. Wanazuoni wengine wanasema hakurudi bure, akarudi na ziada. Ndio anazaliwa Haile Selassie I. Sasa nataka kidogo akili yako itulie ili uweze, unaenda kwenye interview, unaenda kwenye presentation mahala fulani, wewe umeambiwa ukapresent labda kitu fulani ofisini kwenu. Sisi na wasiomcha Mungu tuna tofauti. Sisi kabla ya kupresent tunaomba kibali mbele za Mungu aliye hai. Unafika pale unaongea. Mtu aliyebarikiwa akifanya presentation, hata kama kuna makosa yanafunikwa na damu ya Yesu. Unakuta ule ujasiri. Unaweza tu ukashangaa watu wanaongea, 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 baadaye wanasema lakini hicho ni cha kurekebisha. Sikwambii story, wengine mnajua hii story vizuri. Wakati mimi na defend, wakati wa masters yangu, na defend thesis ile ya mwisho. Wakati huo walipanga siku ya Sabato. Na nikamwambia kabisa kwamba siwezi kufanya siku ya Sabato. Wakanikoromea koromea kidogo. Mungu akaingilia kati mwenyewe, kwa sababu tulikuwa tunafanya presentation kwa njia ya mtandao. Mtandao ukatikisika siku hiyo, ilishindikana kuwasikiliza wanafunzi, mwisho wakaipeleka siku ya Jumatatu. Haleluya. Siku ya Jumatatu na mimi nikapresent. Maprofesa wetu ambao walikuwa wanasikiliza ni kutoka nchi mbalimbali, walikuwa kama 7 hivi, na wanafanya kwa njia ya mtandao hivyo hivyo. Huyu ambaye ndio alikuwa ananisimamia akaniandaa vizuri, akaniambia, akaniandaa usiogope. Maana niliona CV za maprofesa ambao wanakuja kutusimamia, nikasema du. Unashangaa hii so and so lilikuwa limefundisha Harvard miaka 8. Sasa, Nika present. Sikufika mbali, wakati nimeshamaliza maliza pale, profesa mmoja nadhani South Africa au Mhindi kama sijakosea, akaonyesha ishara anataka aniulize swali. Ile tu alivyoulizwa kwamba una swali kwa aliyewasilisha mada, nasema ndio. Ile tu amesema ndio. Mimi huku kwenye tumbo. Maana lijamaa lina CV nzuri kwenye psychology. Nasema, akapiga swali. Silisahau mpaka leo. Kwa nini uliamua kutumia quantitative na wala sio qualitative? Nikaona nyota. Ukiangalia skrini ya kompyuta unaona kama vile, kabla sijajibu akaibuka yule msimamizi wangu mwenyewe, akaibuka kunisaidia. Akasema, hiyo tuliona hivi na hivi na hivi. Hajamaliza kujibu, ananyosha mwingine ambaye ndio yule wa Harvard, nilikuwa namuogopa kweli kweli. Anasema hata hivyo naona jinsi alivyoweka questionnaire zake zina mashiko kweli kweli. Haleluya. Baadaye sasa nasubiria, najaribu kwamba nijibu, huyu wa kwangu akanitumia ka text haraka, akaniambia relax, usijibu chochote, kila kitu kiko sawa. Msimamizi akauliza, je, kuna mtu mwenye swali lingine? Akasema hakuna, kwa kweli tumpongeze maana amefanya vizuri. Baada ya hapo mimi niko tu hivi. Unajua kuna ile design unazima video usionekane, huku unasema asante Yesu. Nawapa siri, unapoenda kwenye presentation yoyote ya kibiashara, mikataba na nini, kabla hujaenda usiombe mambo mengi, maana utakuwa umechanganyikiwa. Usiombe vitu vingi sana, mwambie Bwana nipe kibali. Neno kibali limebeba vitu vingi ndani yake. Hapo neno kibali lina vitu vingi, limebeba kukubaliwa, limebeba lugha nzuri. Kuna watu ukiwa unalaana hata kabla hujaongea, yaani ile tu umetoka tu hapo amekuchukia hata kabla hujaanza kusema. Yaani hata akiuliza unamchukia nini, nasema tu nini? Namchukia tu. Mungu atusaidie sana. Kuna fungu moja linatuchanganya sana. Lipo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:10. Kwanza kabla ya kulisoma Naomba wote mnitazame ili tukilisoma niweze kueleweka vizuri. Najua kuna watu wanakuja leo ni mara ya kwanza, wengine walishasikia. Wote nisije nikaassume kwamba watu walishasikia. Nataka niongee vitu muhimu ili tukisoma hili fungu weze kulielewa vizuri. Ndugu zangu, naomba mnitazame. Ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani vyote vinategemea fedha ili kuusogeza mbele ufalme. Naongea na watu au na binadamu? Nenda kaangalie vizuri Abrahamu alipobarikiwa. Abrahamu alibarikiwa sio ili akae kwenye nyumba nzuri, ni ili awe baraka kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa wacha Mungu, niliongea juzi hapa nikasema hivi, wacha Mungu wote ninapokuta mahali wanamiliki uchumi, moyo wangu unafurahi sana, kwa sababu najua kwamba hizi fedha zitatumika kwa ajili ya kusogeza mbele ufalme wa nani? Shetani akitoa pesa, kama anatoa kwenye, nitaelezea vizuri, ikiwa kweli anatoa, akiwezesha watu wake kupata mali ni kwa ajili ya ufalme wake. Wakibarikiwa na yeye, wataanza kujenga club, watajenga bar, tuko sawa sawa eh? Watatengeneza maeneo ambayo yataharibu watoto wa Mungu, wataongeza kufunga watu zaidi. Lakini wacha Mungu wao wakibarikiwa wanakuwa waoga kuwekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hapo ndipo ambapo nashangaa. Sina maana ya kwamba tunahitaji pesa zenu hizo, unielewe vizuri hapa, lakini nahitaji na ninyi mshiriki katika kutengeneza ufalme wa Mungu kusonga mbele. Ninawaulizeni nyinyi ambao mmekuwa na maofisi, mmejenga majumba yenu, umejenga apartments, umejenga sijui mall, sijui umejenga nini, Mungu amekubariki. Je, katika mall yako umeweka chumba cha maombi? Umeweka eneo? Nimeshangazwa na mtu mmoja, watu watatu hawa ambao wamenishangaza. Hivi ninavyoongea na nyie, kuna wafanyabiashara ni wa familia moja na dhehebu tofauti. Huyu kijana mmoja ni Msabato, wako Dar es Salaam. Mmoja ni Msabato, mwenzake ni Mkatoliki. Lakini katika kampuni yao wanalipa mshahara wainjilisti wa Kisabato watano. Huyu ambaye ni Msabato nikamuuliza, nikamwambia ndugu yako amesemaje? Anasema ndiye anayenihimiza sana. Mkatoliki analipia wainjilisti wa Kisabato mshahara. Huyu mtu kwa nini asiendelee kubarikiwa? Na hata hawajui sura. Bunju, watu wa Bunju wengine wako hapa leo kwenye ibada nimewaona. Tulikuwa tunahangaika pale kupata kununua eneo la ziada pale. Hangaika, hangaika, hangaika. Wakasema labda tuchukue mkopo mahala fulani. Mluteri akaja, Lutheran akaja. Akamwambia mnataka hiyo hiyo kwa ajili ya kitu gani? Kujenga nyumba ya Mungu, kwa ajili ya kupanua hili eneo. Akasema mimi naenda nitachukua mkopo kwa ajili yenu. Ninyi mkija kunilipa mtanilipa bila riba, riba nitalipa mimi. Unaanza kunielewa kwa nini wengi wetu hatuna hela. Inatakiwa ifikie kiwango hapa tukitangaza hapa sisi tunatafuta viti kutoka China, wanashikana tu watu watano, wanasema hii habari ya viti tumalizane nayo sisi watano, wengine washughulike na tiles. Lakini njoo kwenye uhalisia wetu sasa, mpaka tusome mafungu ya Malaki. Mmelaaniwa kwa laana, naam taifa hili lote, mifuko yenu imetoboka toboka. Mchungaji akiona bado hawatoi inabidi aongeze vitisho vingine. Bwana atamtuma malaika wake achukue vilivyo vyake na vya kwenu. Mwisho mnasema aise ngoja nitoe mimi kiti kimoja mimi. Mzee Nyando, sijui umeshapata ile jibu langu bado. Kuna mtu nitaka nimtambulishe kwenu leo, basi hajafika, lakini huenda kesho. Ni kati ya ambao naongea habari zao, ambao wamegusa maisha yangu sana, na sio Msabato. Anakuja hapa kila siku. Hata juzi wakati tunatoa vitabu hapa bure kwa watu waliotembelea marafiki zetu wa Kisabato, yule bwana alivyoona vile vitabu vinatolewa bure akagoma kuchukua. Alipogoma kuchukua, si kwamba anagoma kwa hasira, anasema mimi sio Msabato, ila hii kitabu sipewi bure. Nionyesheni vinapouzwa nitalipia. Wakati humu humu kuna ambao walipotazamwa sana Wewe mbona kama ni aya, kwa kweli nipe tu. Mungu atusaidie sana. Sasa sikiliza hili fungu. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani, na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Hili fungu limetumika kuendekeza umaskini. Sasa usikilize vizuri, utapata kile unachokitaka. Kuna andiko pia linasema hivi, usinipe utajiri wala maskini. Lipo. Kwa hiyo kama unalitaka hilo utapata, ila kuna lingine pia liko hapa. Sasa ili andiko kwenye Kiswahili cha kisasa limesema shina la mabaya yote ni kupenda nini? Fedha. Huyu Kiswahili cha kisasa amejali lugha asilia, akasema hivi, kwa maana kupenda sana fedha. Mgogoro sio kupenda fedha, mgogoro ni kupenda sana. Hata hapa tulipo sasa hivi hapa, ukiniambia hupendi fedha ni muongo. Kilichokutoa kijijini kwenu ukaja hapa ni nini? Anakwambia natafuta maisha. Maisha umewahi kuyaona? Tangu uanze kuyatafuta hujayapata mpaka leo. Kuna comedian mmoja wa Kongo, nilipenda sana komedi yake maana inatupiga kwenyewe. Anasema Waafrika waliposoma Biblia wao waliona fungu moja tu, ombeni nanyi mtapewa. Anasema mafungu yaliyofuata hawakuyaona. Anasema lakini wazungu wao wakaona fungu linalofuata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema hawakuishia hapo, wakaona lingine, tafuteni nanyi. Waafrika waliishia ombeni nanyi, hawakujua kuna hatua baada ya hapo. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Faith and Works, anasema hivi, imani lazima iingizwe kwenye vitendo. Kama unaomba ajira, tembea, anza kutafuta ofisi ambazo zina kazi. Na wakati mwingine utaingia maeneo hata kama hawajatangaza tenda, nenda. Unaishi kwa imani. Watakwambia hakuna matangazo ya biashara yote, waambie nimekuja hapa, ninauza unga wa mihogo. Watakwambia huwa sisi hatununui nini unga wa mihogo. Waambie nimekuja tu kukuambia siku ukitaka. Unamwachia na business card. Hiyo ndio bisheni nanyi mtafunguliwa hiyo. Usiishie kwenye kuomba. Dada, unatafuta mchumba. Mungu nisaidie nipate mchumba. Unaishia hapo. Dada yangu, nenda Kimara Temboni, nenda Kurasini, anza kutembea, nenda huko. Yaani tembea tufika huko. Huwezi kujua Adamu wako yuko. Unaomba umegomea hapa Magomeni. Eti ombeni nanyi, ushuke chini kidogo, bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Na mna tabia ile mkienda kwenye makanisa, ili kanisa la Sabato lina tabia moja nzuri sana. Kila mgeni lazima aandikwe jina. Wewe unaletewa kale ka kitabu pale, tukuandike jina, unagoma. Uko serious kweli na maombi yako wewe? Andika jina kabisa, tena vizuri kabisa. Na saa ya kutambulishwa ikifika, punga kwa smile kama Mama Mbaga alivyopunga kwa smile hapa. Yaani simama kabisa alafu punga kabisa. Na tena kuna wengine nakwambia mgeni aseme kidogo, na wewe sema, waambie ninaitwa fulani binti fulani, ninampenda Yesu. Hata mtu anajiuliza huyu anayempenda Yesu ni nani? Baadaye anakuja anakusalimia, unashangaa andiko lako linatimia, tafuteni nanyi mtafanya nini? Sikia hii sasa. Vijana wote mlioko hapa, naongea kutoka moyoni. Natamani miaka angalau 5 kutoka hapa, miliki uchumi kwa kiwango cha kupata cha kwako na uwe baraka kwa wengine. Ninawaambieni, kama kwenye ukoo wenu hakuna mtu ambaye mkiwa na shida ya milioni 5 ya haraka anawatoa, Milioni ya haraka. Yaani ya haraka, kuna mgonjwa wa haraka anatakiwa apelekwe Muhimbili haraka. Mkikaa kikao cha ukoo, hakuna wa kuwatoa milioni. Yaani ile kusema tu tupate milioni 5 ya haraka tutarudisha wakati mgonjwa anafanya nini? Kama hayupo, funga na kuomba. Huo sio mpango wa nani? Pastor, una ushahidi gani? Mgogoro sio kupenda fedha, mgogoro ni kupenda sana. Ukipenda sana utaingia ibada za mashetani. Ukipenda sana utaanza kutoa kafara za watu. Ukipenda sana utaanza kuua watu. Kuna saa unasikia mtu wa bodaboda amepigwa, ameuawa. Bodaboda ni shilingi ngapi ukilinganisha na uhai wa mtu? Bodaboda, unaua mtu kwa ajili ya bodaboda? Hapana. Usipende sana fedha. Haleluya. Usitumikie fedha. Acha fedha ikutumikie. Vijana, wekeni target hii. Unatakiwa uingize hela ukiwa umelala. Yaani ile tu ukiingia kulala namna hii zinaingia. Pastor, una ushahidi kwenye maandiko? Naanza na Timotheo wa kwanza 6:17. Walio matajiri wa ulimwengu huu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Nitazame kwa sababu nakwenda kumalizia sasa. Kama una pesa, unisikilize vizuri kwenye YouTube au hapa ulipo. Mungu amekubariki kuwa na pesa na huzifurahii, ni laana. Yaani kuna sana unatakiwa kuenjoy. Mtu una hela, hujawahi kwenda beach. Nimewasomeni Biblia, sijatoa kitu kipya. Hujawahi kwenda beach. Haya, trip tu ya Mwanza kwa ndege. Usihangaike, yani Mwanza, sijakwambia Nairobi. Mwanza. Mimi nimeshangaa wakati nasoma maandiko ya Mungu, nimeshangaa Mungu anatupenda kuliko tunavyoweza kufikiria. Unajua kuna saa Mungu akikuona tu mnafurahia, Mungu naye anasema hiki ndicho ninachotaka kwa watoto wangu. Haleluya. Unajua Mungu anakuona una msongo mpaka anasema mwanangu mbona ana msongo? Sikia Ellen White anachokisema hiki hapa ambacho kimegusa moyo wangu sana sana. Kitabu kinaitwa Counsels on Stewardship, ukurasa wa 133 aya ya kwanza. Kwenye PowerPoint kwa sababu ya muda wetu ruka ile ya Kiingereza, twende ya Kiswahili moja kwa moja. Anasema wafuasi wa Kristo hawapaswi kudharau utajiri. Hey, jamani tupo? Anasema sisi bwana wenyeji wetu ni huko, kwa hiyo hapa. Kuna jamaa mimi nilimpenda sana akasema, Pastor, nimekubali vitu vyote ni vya kupita, ila nataka vikipita vipitie kwangu. Nikasema hii safi kabisa. Sikia, wafuasi wa Kristo hawapaswi kudharau utajiri, wanapaswa kuutazama kama kipaji walichoaminiwa na Bwana. Kwa kutumia zawadi zake kwa hekima, wanaweza kufaidika milele. Nitaiendeleza nikirudi hapo baadaye, lakini hapa unitazame kabla tujaingia kwenye maombi, maana kuna wengine huenda wataondoka wasirudi tena. Ukiwa na mali unaweza kutumia hizo mali kwa faida ya milele au kwa hasara yako wewe mwenyewe. Lakini ndugu yangu, huwezi kupewa mali na Mungu kama hujawa mwaminifu katika kidogo alichokupa. Hata kidogo. Kuna wengine hutakaa ufike level ya juu, maana kiwango kidogo tu unakidharau. Hey, Mungu akusaidie kutafsiri sentence. Hakuna pesa ya kutupwa. Hapa sio hoja ya upare na ubahili. Hapa ni hoja ya Biblia. Kama huthamini pesa ndogo Mungu aliyokupa, hakupi kubwa. Wewe unadharau tu shilingi 500 unatupa, unasema hiyo ndogo tu iache tu ikae hapo. Shilingi 500, kuna mtu anaitafuta 500 hana. Kusanya 500.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake mojawapo, na mnukuu tu kwa ajili ya Waislamu, anasema punje ikianguka iokote, maana hujui punje gani na baraka. Ila aliponiacha hoi tu ni kwenye nzi. Anasema nzi akiingia katika kikombe chako cha maziwa, muangalie kama ubawa wake vimeingia mabawa yote mawili. Kama ni moja, mtumbukize aingie mabawa yote, maana kuna moja lina baraka ndani yake. Sasa mchungaji, unahitaji kusema nini hapa? Shh. Usidharau utajiri kwa kuwa ni baraka ya Bwana. Ukipewa mali na Bwana usijisifie wewe, jua ni kipawa cha kwake. Omba hekima ya Mungu namna ya kutumia pesa ulizo nazo, maana bila hekima ya Mungu utatumia vibaya. Zitumie hizi pesa kwa faida ya milele. Faida ya milele ni ipi? Ni uzima wa milele, lakini na kumaintain status ya kile ulichokipata. Tunashikilia vipi tulichokipata? Kwa kusaidia yatima, wajane, kubariki kazi ya Mungu. Na kuna mmoja ameshanitumia ujumbe tayari, hata nahitaji nikutane na watu wengine kuwapa maelekezo kidogo. Ameniambia, mchungaji, umeongea kuhusu wainjilisti wa vitabu, nimeguswa, nahitaji kumpa mtaji mwinjilisti angalau huyu. Nikasema huyu Mungu ambariki sana. Unasema pastor, hii ni nini? Hey, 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 hey. Ampokeaye nabii kwa vile ni nabii atapata thawabu ya nini? Ya nabii. Naomba msimame. Mungu amekupa baraka ya uchumi, na kuomba katika wale ambao unawaweka katika kundi la kupokea faida ya uchumi wako, uweka kipengele cha kazi ya Mungu. Haleluya. Na ikiwa una akili timamu, ukiweka kipengele cha kazi ya Mungu, usije ukabagua dhehebu. Haleluya. Umekatiza hapo katikati kwa kuta Baptisti wanajenga kanisa hapo, wana shida ya mabati, acha kujitenga, maana Mungu anao watu kila mahali. Haleluya. Ingia pale mwambie, nimeona hapa mna mpango wa mabati, nimewaletea hii hapa. Mungu anajua. Maana huwezi kujua tamko la baraka lipi litaongeza kutunza ulicho nacho. Lakini dhamiria kubarikiwa ili uwe baraka. Usidhamirie kubarikiwa ili uwe tishio kwa watu, ili ukomoe watu. Baraka zako ziwe ni baraka kwa wengine pia. Wakati watu wa Mungu wanakuja hapa mbele wakitoa maombi yao kwenye hilo boksi, wengine wakileta na sadaka zao. Leo kwa sababu ya muda hatutakuwa na wale watu watatu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya maombi, lakini kuna watu ambao wanahitaji kuwaita hapa mbele kwa ajili ya maombi. Kundi moja tu, baada ya watu kuweka hayo maombi yao hapo, kuna kundi moja nahitaji kuliita hapa mbele, kundi moja tu, alafu mengine tutaendelea nayo hapo baadaye. Ukishindwa kuweka ombi lako leo, amini sasa hivi, unaweza ukaweka pia hata baadaye, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na ikiwa umekuja na sadaka yako pia, tuna mabox kwa ajili ya sadaka hapo. Zile bahasha nyeupe ambazo mnajua kazi yake mlipewa kwa ajili ya kazi maalum, unaweza pia ukaweka hapo. Tembea uje hapa mbele. Tutaenda kupata futari kwa spidi kubwa ili turudi kwenye vile vipindi vingine ambavyo vimesalia.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike,
Ninatamani sasa tuingie kwenye maombi maalum. Inawezekana uko hapa, lakini wewe katika maisha yako unatokea kwenye familia ambayo unasema kwa kweli uchumi wetu ni changamoto, ila nahitaji Bwana aniinue kwa ajili ya utukufu wake. Ukiinuka kwenye familia yenu sio kwa ajili ya kujisifia, ni kwa ajili ya kutangaza jina la Bwana. Target yako iwe jina la Bwana. Haleluya. Target yako iwe jina la Bwana. Sogea hapa mbele. Mungu atakupa hekima ya kupata mali, atakupa baraka, lakini kwa ajili ya Bwana. Sogea. Tunasema katika familia yetu, kwa kweli nikitazama familia yetu nahitaji Bwana aniinue katika hii familia. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Sikiliza kidogo. Ellen White anasema hata hivyo tunapaswa kukumbuka kwamba Mungu hajatupa utajiri ili tuutumie kama tunavyotaka, kwa kufuata matamanio yetu au kutoa au kuzuia kama tupendavyo. Nimenyamaza hapo, isikie vizuri hiyo. Hatupaswi kutumia utajiri kwa njia ya ubinafsi, tukiupeleka tu kwa ajili ya starehe zetu. Njia hii haingekuwa sawa mbele za Mungu wala kwa wanadamu wenzetu, na mwishowe ingebeba mkanganyiko na taabu. Kuna watu Mungu aliwabariki na uchumi mzuri na baraka ya utajiri, lakini wanaishia katika magonjwa makubwa na mateso makali sana. Hawamalizi vizuri. Hawakujua hii kanuni. Kumbe ilitakiwa hata inapofika wakati wa kutoa umuulize Mungu, nitoe? Na kuna saa utatoa na Mungu atakwambia nyamaza, mtu asijue yeyote. Tunapoenda kwenye maombi, nirudie hili tena. Mungu anausoma moyo wangu. Mungu anausoma moyo wangu. Mungu anausoma moyo wangu. Ninatamani mfanikiwe kutoka moyoni, ila nina hofu ya kwamba je, baraka za Bwana zikija mtazitumia kwa usahihi? Mwambie Mungu, niinue katika ukoo wangu, niinue katika familia, lakini niandae kabla ya kuniinua. Wako wapi watu ambao watalipia mabango barabarani kama tunavyolipia mabango ya biashara makubwa katika hizi njia kuu za barabarani? Wako wapi watu wa Mungu wenye fedha ambao anasema nitalipia bango likae mwezi mzima hapo, bango kubwa, sitangazi bia, natangaza kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sitatangaza sigara, ila nitaweka tu bango hapo liwekwe la kumuuliza mtu, je, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama hujampokea, mkubali Yesu leo. Lipia bango hili kwa miezi miwili, kuna mtu ataokolewa, mmoja atapita ataokolewa. Wako wapi watu jasiri Wasioogopa, ambao wataweka wazi bila kujali dunia itasema nini. Waweke mabango yaliyoandikwa Mungu ameumba mume na mke tu, hakuna kingine. Wako wapi watu jasiri kama hawa? Wako wapi? Mungu aliweka mali katika mkono wako kwa ajili ya utukufu wake. Natamani Bwana akainue watu wenye fedha wengine kwa ajili ya ufalme wake. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba. Na kuna yule ndugu yetu ambaye anapitia changamoto ya ugonjwa wa sukari ambaye alisema leo nahitaji kuombewa. Naomba aje hapa mbele. Naomba aje hapa mbele. Asante sana. Na endapo kuna mtu mwingine ambaye naye anasema kwamba na mimi na changamoto ya ugonjwa wa kisukari, njoo upige, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Unasema naona nahitaji uponyaji kwa ajili ya afya hiyo, njoo hapo mbele kama yupo. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Kwa umri huu kuwa na imani na Mungu ni jambo kubwa sana. Bwana na akamtendea hivi na kuzidi. Ikiwa kuna mtu mwingine hata katika ukubwa wako unasema na mimi ninapitia changamoto hii, nahitaji muujiza wa Bwana, sogea mbele. Sogea mbele. Utapanga tu mstari hapo mbele ya wazee wa kanisa walipo tunapoingia kwenye maombi haya. Karibu sana wewe nami. Ninafurahi kuacha dhambi. Ninafurahi kuacha dhambi. Anasa zote na kiburi. Anasa zote na kiburi. Na kiburi. Nipe Yesu, nipe Yesu niliye msulubi. Nipe Yesu, nipe Yesu niliye msulubi. Kuna watu wengine wanaendelea kuja. Tunahitaji kuomba sasa. Niwaombe tu kwamba tukishatoka hapa straight kwenye futari, turudi kwenye kipindi kinachofuata. Tusiwe na mengine hapo katikati, maana kuna mengi yanakuja huko mbele. Mama yangu, fika tu mpaka mbele hapo kabisa, kama ni ya njoo. Tutakuwa na maombi mengine tena hapo saa 4 kuelekea saa 4 kwa ajili ya wagonjwa pia. Asante sana. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba sasa. Baba yetu, Mungu wetu, tumekataa kwenda kwenye matambiko kwa ajili ya utajiri, maana ule unatolewa wenye masharti na maumivu, lakini pia unatolewa hata mtu hajaandaliwa, ila wewe unatuandaa kabla ya kutupa hiyo baraka yako. Tuandae sasa. Baba, ninakusihi sana. Kuna watu ambao familia zao mpaka zimedharauliwa, wameonekana maskini wa kutupwa, wamenenewa maneno mabaya, wengine mpaka wameambiwa hiyo imani yako ndio inakufanya uendelee kuwa hivyo, maana alikataa kutambika, alikataa kuchanjwa, alikataa kwenda kwa waganga, wamemdharau. Leo Baba, ninakusihi, dhihirisha katika ile familia ya kwamba utajiri na baraka zinatoka kwako. Mwinue mtoto wako mmoja hapa, na ukimuinua mfundishe kunyenyekea. Yatosha sasa yale maneno ya dharau, imetosha. Kuna ambaye anaangalia kwa njia ya television, mbariki katika uchumi wake, mpe hekima ya utafutaji wa mali ulio sahihi, mfundishe njia gani akapite, maana vyote duniani ni mali yako. Naomba kwa ajili ya wagonjwa, hasa leo katika huu muda tunaombea watu tu wenye kisukari.
Ni ugonjwa ambao katika elimu ya sayansi ni changamoto kubwa, ila wewe uliumba miili yetu. Unapomponya kijana huyu, ponya na wengine pia. Kuna ambao walipata tangu kuzaliwa, tenda muujiza. Kuna ambao walipata ukubwani, tenda muujiza. Lakini katika muujiza huo, baada ya kutuponya, tufundishe tukatii kanuni za afya. Na nyamaza kwa dakika 2, nguvu ya uponyaji ikapenye kwa kila mtu sasa. Asante Yesu. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa kuwainua tena watoto wako. Asante kwa uponyaji. Asante kwa baraka. Mikono iliyokuwa imefungwa kiuchumi ikafunguliwe leo. Ambao walipewa roho ya kutokukubalika wape kukubalika leo. Ambao kule ofisini walikuwa wanasemwa vibaya, kuanzia leo badilisha miishilio yao. Wakakiri kuna Mungu katika Israeli. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.